Avic Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, video na masomo kwa njia ya mitandao. Hii programu ya mafunzo kwa njia ya mitandaoni imetayarishwa kama moja ya njia ya utoaji elimu kwa wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu. Inasemekana kuwa biashara nyingi zinazoanzishwa hapa Tanzania, asilimia 20 huwa zinafilisika ndani ya mwaka mmoja tangu zianzishwe, na asilimia 50 huwa zinafilisika ndani ya miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mwisho ni asilimia 30 tu ya biashara mpya hudumu zaidi ya miaka 10 na hivyo kuwa biashara endelevu. Kwa hiyo kuanzisha biashara endelevu sio mchezo. Na kwa kweli kuanzisha biashara kunahitaji ujasiri, kwa sababu kuna changamoto nyingi. Wajasiriamali waliofanikiwa ni wale ambao wana uwezo wa kupambana na kupunguza changamoto ambazo husababisha biashara kufilisika. Haitoshi kwa mjasiriamali kuwa mpambanaji wa kukabiliana na changamoto bila ya kuweka mfumo wa biashara unaochangia kuzalisha faida na hivyo kuifanya biashara kuwa endelevu. Ili ufanikiwe na biashara ambayo inazalisha faida na pia ni endelevu, inabidi uvuke vikwazo kama vitatu hivi. Namba 1 ni kuanzisha biashara mpya ambayo itakuwa na misingi imara ya kuwa endelevu. Namba 2 ni kutengeneza mfumo wa kuendesha biashara ambayo itakuwa endelevu. Na namba 3, kuhakikisha mfumo wa kuendesha biashara ambao umeanzishwa unafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Sasa basi, hebu tuangalie shauku ya wajasiriamali. Wajasiriamali wengi wa hapa Tanzania wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kuanzisha biashara mbalimbali. Tumekuwa tukiwauliza hawa wajasiriamali sababu za kuanzisha biashara mbalimbali, na tumekuwa tunapata majibu tofauti. Wapo wajasiriamali ambao wamekuwa wazi kwa kusema wameanzisha biashara ili watengeneze pesa. Kuna wajasiriamali wengine wameeleza zaidi kwa kusema kuwa wameanzisha biashara kusudi watengeneze pesa na pia wawe matajiri wakubwa. Hatupingi wazo la kuanzisha biashara kwa madhumuni ya kutengeneza pesa au kuwa tajiri. Kila mtu yuko huru kutaka kufanya jambo analotaka. Shida inakuja pale mjasiriamali anaposhindwa kutengeneza pesa kama alivyojipangia na pia anashindwa kuwa tajiri kama alivyotarajia. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wajasiriamali wamejikuta kwenye changamoto nyingi ambazo zimesababisha washindwe kufikia malengo waliokuwa wamejipangia na hatimaye biashara zao kufilisika. Sasa basi, hebu tuangalie programu yetu inayohusu kuanzisha biashara mpya. Tumeamua kutengeneza programu ya kuanzisha biashara mpya kwa madhumuni ya kumsaidia mjasiriamali ambaye anataka kuanzisha biashara mpya ambayo itakuwa endelevu. Haya mafunzo yametayarishwa na Avic Consultants ambayo ina wataalamu wenye uzoefu wa miaka mingi katika kuanzisha na kuendeleza biashara zenye mafanikio. Tutakufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kuanzisha biashara kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hebu fikiri utakavyojisikia unapofanikiwa kuanzisha biashara ya ndoto yako ndani ya muda mfupi tangu ujiunge na programu yetu ya mafunzo. Inaweza kuonekana kama ndoto, lakini ukweli wa mambo ni kuwa inawezekana, na panapo nia njia pia hupatikana. Sasa, kwa nini tunasema kuwa kwa kujiamini kuwa inawezekana? Sababu ni kuwa tumepata uzoefu tukiwa katika kazi ya ushauri wa biashara kwa zaidi ya miaka 15. Kutokana na uzoefu tuliopata kuhusiana na changamoto zinazowakabili wajasiriamali, Tumeamua kutengeneza hii programu ya kuanzisha biashara mpya. Hii programu imegawanyika katika kozi tatu kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie utekelezaji wa programu ya kuanzisha biashara mpya. Utekelezaji wa hii programu unafanyika kwa njia kama zifuatazo ambazo zinaonekana kwenye video. Kushiriki kwenye mafunzo. Kama unahitaji kushiriki kwenye hii programu, unatakiwa ulipe ada ya mafunzo ambayo ni shilingi 20,000 kupitia namba ya simu inayoonyeshwa kwenye video. Baada ya kulipa ada ya mafunzo, utaletewa taarifa ya programu yote pamoja na ratiba ya mafunzo. Kwa habari zaidi, wasiliana nasi kupitia email address inayoonyeshwa pia kwenye video. Asante kwa kutusikiliza.